Tulivyotumia khitabu hizi, tulivyotumia mfumo huu kwa madai ya kuwa hatutaki mchezo, hatutaki kitu kichezewe, hapo ndo kaanza kufarikiana, hapo ndo watu wakawa hawaelewani. Hili jambo la kufarikiana Waislamu, ndugu zangu, liko kuanzia nyuma. Maswahaba katika usulul fiqhi baada ya zile al-adilla ash-shar'iyya nne almujma alaiha, baada ya hapo kuna zile zingine ambazo kwamba zenye kukamilisha 12. Kuna kaulu sahabi, kuna neno la sahaba linalotegemewa katika dini. Hebu nenda kasome neno la masahaba uangalie. Abdullah ibn Umar lakini alisema hivi, lakini Saidina Umar alihukumu hivi. Abdullah ibn Abbas alisema. Masahaba wenyewe wamekhtalifiana, lakini kukhtalifiana katika mafuhumu hakuna hata mmoja sahaba mfuate mwenzake, wewe hapa akampa sifa kabisa, wewe kwa hili utakuwa ni la, bali kila mmoja alikuwa mafuhumu ya kielimu hapa anakubali hivi. Wata masahaba wamekuja tabiini wakakhtalifiana, wamekuja mpaka wakati wa kina al-Imamu Shafi wakakhtalifiana, lakini hakuna mahali al-Imamu Malik amwambia Imamu Shafi, akili zako ni mbovu, utaendelea kupotea ndugu yangu kama huregeshi nafsi yako nyuma, huji kufahamu hili ninalotaka mimi. Hakuna hata kitabu kimoja. Bali al-Imamu Malik alipokufa, al-Imamu Shafi'i alipoketi katika kursiyu al-Imami Malik, akawa yeye ndo atoa pale darsa. Ikawa kuna mwanafunzi wa al-Imamu Malik mwanamke maarufu wa Sayyida Nafisa, katika wanawake wenye elimu ya hali ya juu katika ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amesoma na Imamu Shafi. Huyu Imamu Shafi aliposhika kursi kiti cha Imamu Malik atoa darsa, akawa yuangalia ile pazia kule ya wanawake, akitoa hadithi akisema hii mimi naona hukumu yake ni hivi. Kwanza Imamu Shafi angalia kwenye pazia, pazia ikitulia ajua aya Sayyida Nafisa hapa ameniafiki, hapa kidogo hajani. Lakini pazia ikifanywa hivi ajua hapa hajaniafiki, mwanamke ashanipinga. Sikumpinga bure bure, sikutafsiri maneno na kusema shirki, ni kumpinga aya imam ama Imam Shafi hapa sikubaliana naye kwa sababu riwaya hii imekuja huku na huyu huku, mwanamke huyo Al-Imamu Shafi'i mwenyewe. Lakini hukusikia wametukanana, hukusikia wametoana katika Uislamu, hakuna hilo, hawatoani katika Uislamu. Bali mwanamke huyu Al-Imamu Shafi'i alipokufa rahmatullahi alayhi, janaeza lilipitishwa mlangoni kwake kwanza, ni mwanachuoni, akasema rahimallahu al-Imam ash-Shafi'iyya, Mwenyezi Mungu amrehemu Imam Shafi, kana yuhsinu al-wudhu'a, alikuwa anajua kutawadhi naye. Yani yeye elimu ya Imam Shafi, upate mwanamke asema si haba amejua kutawadhi naye. Fikiria watu walikuwa wana elimu kiasi gani wakati huo, wala hawatukanani. Tulivyokuja sisi mabarobaro, ukisha kusoma gombo la kitabu, kitu cha kwanza kifungua shirki, gombo la pili bida, gombo la tatu huyu hayumo, gombo la sisi ndio wenye kuharibu Uislamu, sisi ndio wenye kufanya Uislamu ufarakiane. Lakini hawa maimamu waliosoma hata siku moja hutowasikia na mifumo hiyo, bali mifumo yao walikuwa wengine wakiandika na mukataba, wakiandika na barua, mimi hili naona hivi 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 hivi. Alimamu al-Auza'i naye ataandika mimi hili naona hivi hivi hivi, bila kutukanana. Bali watu wameacha madhahibi yao kwa sababu ya kuheshimu maiti. Riwaya inapokewa Alimamu Shafi alipoenda kumzuru Alimamu Abu Hanifa amefariki, Imamu Shafi hakuleta kunuti bana. Riwaya zimekuja wengine wasema hakuleta. Aliulizwa mbona hukuleta? Sema namuheshimu, natamani angekuwa hai niilete kisha tushindane kwa hoja, mimi nimwambie hii ni hivi, hii ni hivi, lakini namuheshimu. Sisi tuko hai, ukiwa ni maiti utajipanga shauri zako, ukiwa umetangulia umekufa utatandikwa, utagongwa, ukiwa umenini, yani sahihi twafufuana tu, huyu alikufa hivi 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 hivi, huyu hayumo kwetu, huyu alikufa, ndo sahihi. Maal asafi shadidi, hata ambaye si Muislamu akitusikia sisi tunavyoongea huuliza, jamaa vipi kuingia nafasi Uislamu nitakusilimu? Atakuta mtu mwingine atamwambia we subiri kwanza, kuna watu tuwatoa sasa hivi nafasi zitapatikana. Yaani Uislamu umekuwa kama gari basi vile, likijaa ukija kuuliza mpaka siti ipungue mwingine apande. Sivyo alivyotuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam.